Kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X wa Hamisi Kigwangala, yeye ameandika hivi, amesema ni kazi sana kumridhisha mwanadamu. Rais Kikwete walimwengu alidai ni mpole sana, ameacha mafisadi, yeye anatafuna nchi. Akaja Rais Magufuli wakasema mkali sana, ni dikteta. The Camp. Rais Samia na fuara zake wakasema anatanua uwanda wa demokrasia na uhuru wa watu kupitia maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na hata ujenzi wa Tanzania mpya. Pamoja na nia njema na Rais Samia kuishi falsafa hii kwa vitendo, bado anapigwa sana na kushambuliwa. Hawa ndio walimwengu binafsi. Nilipenda kauli ya Mheshimiwa Rais siku ya tamasha la Baba Askofu pale Azania Front, alisema atalinda uhuru wa watu kuongea, na tumeona watu wanaongea, wanaandamana na wanalindwa na jeshi la polisi. Aliyesema maneno hayo yeye amekaa kimya tu. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anailinda demokrasia na uhuru wetu wa kuongea, ndiyo maana na sisi tulipaswa kumlindia uhuru wake, kwa sababu haki za binadamu na uhuru wetu ni universal, ni kwa ajili ya wote, ukiwemo rais na hata wewe ambaye unanisikiliza. Hata hivyo, katiba yetu inapotoa uhuru wa wananchi pia imeweka mipaka kwamba uhuru wako unakwenda mpaka pale uhuru wa mwingine unapoanzia. Haki zako zinakwenda mpaka pale haki za mwingine zinapoishia, haziendi mpaka infinite. Kuna mahala zinakwama. Kwa mfano, nitapenda kuiona ikitumika na binafsi nitailinda na kuipigania haki ya Mange Kimambi kupinga na kutofautiana mtazamo na machawa wanaosifia kila kitu cha serikali, lakini nitatamani kuona chawa wakifafanua kazi za serikali kwa data na mifano hai. Ila nimependa kuona haki za rais zinalindwa pia, na Mange Kimambi hamtukani na kumdhalilisha rais wa nchi yetu kwa lugha isiyo na staha. Rais Samia sio tu ni mzazi, ni mke wa mtu, ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama wa taifa letu, ni mkuu wa nchi, ni mkuu wa serikali, ni mfariji mkuu, ni mwana diplomasia mkuu, ni sura, yani ni icon ya nchi yetu, na ni mzee wetu kwa utamaduni wetu, ana heshima ya asili tu kwenye jamii, ukiondoa yote hayo ambayo watu wamekuwa wakizungumza. Hivi ni kwa nini rais anabagazwa na anatukanwa, anadhalilishwa na anabezwa? Mange Kimambi na watu wote tuko kimya. Heshima, adabu na nidhamu ya Tanzania imeenda wapi? Au Mange Kimambi ana nguvu kubwa zaidi ya mamlaka ya rais? Kwa hiyo sote tumuogope Mange kuliko tunavyomuogopa na kumheshimu rais wetu. Chawa mko wapi? Mmestaafu, watoto wa mama tuko wapi? Hivi kweli marafiki wa Mange mmeshindwa kuzungumza naye atoe posti za kifedhuli dhidi ya rais? Hivi wataalamu wa teknolojia mmeshindwa kumdhibiti Mange? Mtu mmoja anaitishia amani ya kila kiongozi na watu maarufu nchini na anatamba tu. Ni dhahiri kuwa rais hawezi kujitetea. Je, mfumo wa kumlinda, kumtetea na kumsemea rais iko wapi? Tunataka uongo uaminike kwenye jamii. Ama yale yanayonong'onwa mitaani juu ya uwepo wa kikundi cha kuondolea sifa za kugombea mwaka 2025 ni ya kweli kwamba mkakati ndio unaanza? Wafuatiliaji wa siasa za Tanzania mnajua wazi kuwa Mange alitumika kumchafua na kumdhalilisha Rais Magufuli na sasa anatumika kumchafua na kumdhalilisha Rais Samia. Ni dhahiri hizi ni project kwake, na anasema kazi hii inamlipa kuliko biashara ya umbea. Ni nani wanaomlipa? Wanamlipa kwa nia gani? Ama ni ile falsafa ya kwamba kichaa akichukua nguo zake wakati anaoga mtoni usithubutu kumkimbiza. Ama sote tuna madhambi yetu ya kizazi, tunaogopa tukifumbua kinywa tu basi Mange atayamulika. Mimi mnanijua situmiagi falsafa ya samaki aliyefumba mdomo wake aliishi miaka mingi, maana anaambiwa kuwa samaki aliyefumba kinywa chake alikufa njaa. This is just food for thought. Adios. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X Hamisi Kigwangala, mara baada ya kuona Mange Kimambi amekuwa kama watu wanamuogopa kumzungumzia licha ya kwamba amekuwa akimchafua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.